Ambaye Imam Razi anasema kwamba dalili inaonyesha kwamba Roho Takatifu ni Jibril, anasema ni sura hiyo ya 16:102. Sasa nakutolea evidence ya nne, nataka utenganishe kwamba huyu Jibril sio Roho Takatifu, kwa sababu sisi vitabu vyetu vina insist tu kwamba Roho Takatifu ni Jibril. Rudia tena pale pale kufafanua kwa mara ya pili katika aya hii, faida chini amesema Imam Razi amesema, anarudia tu ile kauli katika 2:253. Katika 2:87 anarudia tena kauli yake huyu mfafanuzi, anasema Ar-Razi amesema dalili inaonyesha kuwa Roho Takatifu ni Jibril iko katika Suratu Nahl, yaani 16:102 inayosema waambie Muhammad Roho Takatifu yaani Jibril ndiye aliyeteremsha. Bishe tu kwamba huyu Roho Takatifu si Jibril. Tunataka utufafanulie kwamba si Jibril ni nani. Kwa hiyo tunataka kujua si Jibril ni nani. Sisi kwetu Roho Takatifu ni Jibril, kwako si Jibril, yeye ni nani?
Napenda sana Abbas venye ameleta hiyo discussion.
Bible ndiyo roho wa Mungu. Na nikatoa mstari kwenye First Corinthians mlango wa pili, tukasoma pale kwenye mstari wa 11 ukishuka chini, ikatuonyesha kwamba roho wa Mungu, Holy Spirit, Roho Mtakatifu ni roho.
Lakini Roho Mtakatifu si mtumishi wa Mungu, ni mmoja katika Mungu. Najua hiyo ndio nani Abbas alikuwa anataka niseme, na hiyo nimeitoa katika Biblia, Yohana 1 sura ya
Zitamfunika, alafu kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Kwa hiyo tukiangalia katika Mathayo tunaona inataja Roho Mtakatifu, katika Luka imetaja Gabrieli na imetaja Roho Mtakatifu. Kwa hiyo alienda kwa Mariamu alikuwa ni Gabrieli. Sijui kama hapo tuko pamoja. Na katika Uislamu tunakubali kama malaika Gabrieli alienda kwa Mariamu kumpatia habari, wala sisi Waislamu hatukatai. Huyo malaika Gabrieli aliyeenda kwa Mariamu, huyo huyo malaika Gabrieli ndio Waislamu tunamuita nani? Roho Mtakatifu. Lakini kwenyu mnajaribu kutenga Roho Mtakatifu na Gabrieli. Maanake hata katika aya ukiangalia ni kama Luka kachanganyikiwa tu, hakujua malaika ni nani, Gabrieli ni nani. Maanake katika Luka 1:26 inasema malaika Gabrieli,
40, huyo malaika halijasema jina la huyo malaika. Na sisi katika usomi wa Biblia, kama Biblia haijasema kitu, huwa hatuiambii, tunaichukua venye iko. Kama imesema ni malaika, tutasema ni malaika. Hatutasema ya kwamba huyu malaika ni Jibril ama huyu malaika ni mtu fulani. Tunachukua andiko vile limesema, venye Mwenyezi Mungu aliweza.
kama nguvu zikimuisha, alikuwa anawekwa nguvu kwa Roho Takatifu ambaye ni Jibril, na Biblia ikathibitisha na ukakubali kwamba kweli Yesu wakati alipokuwa anaomba aliwekwa nguvu kwa malaika. Kwa hiyo huyo sisi hatuna shaka na hatuna wasiwasi kama huyo Roho Takatifu ndiye Jibril. Ikiwa unabisha kwamba si Jibril ukasema ni mmoja katika wale waungu watatu, pale utakuwa unakosea, kwa sababu imani ya Utatu Mtakatifu haipo duniani. Imani ya Utatu Mtakatifu matatu hapa ambayo ningependa uclarify. Jambo la kwanza umeanza Yohana 4:24 kwamba Mungu ni roho, ukaenda kwa Mathayo 1 kuanzia 18 kwamba Roho Mtakatifu kwamba mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Je, jambo ambalo ningependa kujua tuwekee wazi, huyu Mungu ni roho na huyu Roho Mtakatifu, kwanza utatuambia kama ni kitu moja ama ni vitu viwili tofauti. Hii lazima kwanza utuweke wazi kwa sababu
Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala ba'd, fa inna asdaqal hadith kitabullahi ta'ala wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharrul umur muhdathatuha wa kullu muhdathatin fi dini bid'ah wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karibu katika channel upendayo, channel inakupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu. Nafikiri muda uliopita tulizungumza maneno mengi na leo tunazungumza kuhusu Jibril alayhi salam. Sisi Waislamu Tunaamini kuwepo na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu katika iman lazima kuamini kwamba kuna Mungu mmoja na vile vile kuamini mitume wa Mwenyezi Mungu na vile vile kuamini malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya malaika kuna Jibril, kuna Mikail na vile vile kuna Ismail na vile vile wako wengi tu ambao wametajwa katika vitabu mbalimbali. Na huyu Jibril ndiye ambaye kwamba sisi tunataka kumzungumzia. Kwa Uislamu Jibril alayhi salam ndiye Roho Mtakatifu, lakini kwa ndugu zetu hawakubali kama Jibril ndiye Roho Mtakatifu. Wanaamini kama Roho Mtakatifu ni nguvu fulani tu za kiungu ambazo pengine mtu anaweka katika roho yake na mambo kama hayo. Kwa hiyo kwa leo tunataka kuzungumza kama je, kweli huyu Jibril ndiye Roho Takatifu ama kama huyu Jibril siye Roho Takatifu. Kwa hiyo pamoja nami niko na rafiki yangu ambaye kila mara tunazungumza naye Timothy, na vile vile atakuwa yeye anatetea upande yake akivuta kamba upande wake kwa kutuonesha kama Jibril siye Roho Mtakatifu. Lakini kabla ya kuanza, nitaomba kwanza awapatie salamu.
Watazamaji wote ambao penye unatupata moja kwa moja, kama venye Abbas na amesema, mimi naitwa Timothy. Nimefurahi kuungana na nyinyi siku ya leo. Mimi ni Mkristo na ndio maana niko hapa. Asante.
Na mimi ni wenyu Athman Ibn Abbas, ukipenda ama vile Ustadhi Abbas. Kama hauja subscribe basi usubscribe na vile vile ubonyeze kengele ili kwamba kila mara tunapo upload video utakuwa unapata kuiona video yetu. Na vile vile tumefika watu 7,500 na target yetu ya kwanza tunatarajia ama tuna hope sana kufika watu 10,000. Kwa hiyo unapo subscribe kwetu inakuwa ni furaha kubwa kabisa. Bila kupoteza wakati, nitaanza moja kwa moja kwa kuzungumzia huyu Jibril alayhi salam, kwa sababu kwetu nilivyoambia kwamba tunaamini kama ndiye Roho Takatifu aliyetajwa katika Qur'an, na kwingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara amemuita Roho Takatifu, mara amemuita Jibril. Watu wengi wanashangaa kwa nini kwamba huyu Roho Takatifu awe Jibril, inakuwa kuwa vipi? Tunapoangalia katika vitabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaita manabii kwa sifa mbalimbali. Mfano Israel, yeye ndiye Yakub. Yakub ameitwa kwa jina la Israel, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja moja kwa moja katika sura ya 3 aya 93, anasema kwamba chakula zote zilikuwa ni halali kwa huyu Israeli isipokuwa yale ambayo kwamba amejiharamishia mwenyewe. Kwa hiyo nitaenda moja kwa moja na kuisoma kwanza sura hiyo. Nataka nianzie hapo ili kwamba atakapofika kwamba huyu Roho Takatifu anakuwaje Jibril, watu watakuwa wanapata kunielewa. Kwa hiyo tunaangalia katika sura ya 3 aya 93, Mwenyezi Mungu anasema kwamba vyakula vyote vilikuwa halali kwa wana wa Israeli. Vyakula vyote vilikuwa ni halali kwa wana wa Israeli ila alichojiharamishia mwenyewe Israel kabla ya Taurati kuteremshwa. Kisha tunaambia waambieni, leteni Taurati na mwisome iwapo nyinyi muwa kweli. Hapa tunaambia kwamba vyakula vyote vilikuwa halali isipokuwa tu chakula moja, na chakula hiyo ni chakula ambayo Israel alichojiharamishia. Swali inakuwa huyu Israel ni nani? Sote tunajua kama Israel ni Nabii Allahi Yakub, na ndio hapo tunaambia kwamba vyakula vyote vilikuwa ni halali pale katika ufafanuzi kwa wana wa Israeli, ila kile alichojiharamishia mwenyewe Yakub, bi maana huyu Yakub ndiyo yule yule Israel. Na pia vile vile ukisoma katika Biblia nafikiri Mwanzo 32:24, sijaiquote vizuri andiko hili, lakini nadhani ni hapo, ni kwamba huyu Israel alikuwa ndiye yule yule Yakub ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimbadilisha jina kutoka kwa Yakub akamuita Israel. Kwa hiyo ni jina ambayo distinctive name ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuita. Kwa hiyo ukisema Israel ni sawa, ukimuita Yakub ni sawa. Na vile vile hata Ibrahim alayhi salam Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuita rafiki yake. Ukiangalia kwingi katika Biblia, ukiangalia katika Quran, Khalilullah, yeye ni rafiki wa Mungu. Kwa hiyo ni Mungu amemuita kwa sifa hiyo. Kwa hiyo unaposema rafiki ya Mungu, kila mtu anajua kama ni nani, kama ni Ibrahim, ama pia vile vile unaweza kumuita baba wa imani, kila mtu anajua kama vile vile ni Ibrahim. Na wengi tu manabii Mungu ameita kwa jina moja ama nyingine katika Biblia na kwingineko. Na vile vile huyu Yesu kaitwa Masihi. Ukisema Al-Masih tunajua kama ni nani, ni Nabii Isa alayhi salam. Kwa hiyo kuita mtu jina kwa isiyo kwake, hii inatumika katika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia, manabii ametumia, na vile vile hata Katika kidunia kuna yule philosopher kwa majina mbalimbali. Tukiangalia kama wakati mmoja wa vita yule alikuwa anaitwa nani yule Nightingale. Kuna jina alikuwa anaitwa nini? Lady of the Lamp. Alikuwa anaitwa Lady of the Lamp na ikakuwa ni kama jina yake. Kwa hiyo hizi kuita majina kwa wanadamu inafanyika na vile vile kwa Mungu iko. Na tunapokuja kwa Jibril, naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile akamuita kwa sifa ya Roho Takatifu. Huyu Roho Takatifu kamuita ni sifa yake, lakini jina yake ni Jibril. Kama vile Israeli aitwa Israeli, lakini jina yake Yakob. Ule unasema Lady of the Lamp ni sifa yake, lakini jina yake alikuwa anaitwa nani? Nightingale, Florence Nightingale. Kwa hiyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuita Jibril alayhi salam Roho Takatifu. Mbona akamuita Roho Takatifu? Ni kwa sababu ni alikuwa anahusikana na mambo matakatifu peke yake. Yeye ndiye ambaye kwamba alikuwa anachukua maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwaletea manabii watakatifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alikuwa anachukua ile maneno matakatifu ya Mungu vile vile akileta kwa manabii watakatifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa kuhusika kwake na mambo matakatifu matakatifu, mambo za kiroho, ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuita kwa sifa hiyo ya Roho Takatifu. Sasa unaposoma katika Qur'an, kwingine Mungu akamuita Roho Takatifu na kwingine akamuita Jibril. Mfano ukiangalia katika sura ya 16 aya ya 102 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi, anasema sema Roho Takatifu, na hapa amemuita katika, ukirudi katika mantiki ya lugha, kul ruhul kul nazzalahu Ruhul Qudus, sema ameiteremsha nani? Roho Takatifu. Na ndio hapo naambia sema Roho Takatifu, yani Jibril ameteremsha kutoka kwa Mola wako kwa haki, ili kuwadhibitisha wale walioamini na kuwa uongofu na habari njema kwa waliosilimu. Kwa hiyo hapa Roho Takatifu ameitwa vile vile kwa sifa ya Jibril, kwa sababu aliteremsha Qur'ani ni Jibril, na hapa Mungu akasema nazalahu Ruhul Qudus, ameteremsha Roho Takatifu, kumaanisha kwamba huyo Roho Takatifu ndio huyo huyo Jibril. Na kuna mifano kama hii nyingi, lakini kwa sababu ya muda tutakuwa tunaangalia angalia. Kwa hiyo nitarudi upande wa pili ambaye vile vile ni rafiki yangu Timo, naye tusikie naye vile vile hoja hii yeye anaitetea vipi. Sisi tunaitetea kwamba kwa Mungu hapa anasema nazalahu Ruhul Qudus, ameiteremsha Roho Takatifu nini hiyo Qur'an kutoka kwa Mola wako kwa haki. Na tunajua kwamba mteremshaji wa Qur'ani ni Jibril alayhi salam, kwa sababu hapa amemuita kwa jina ya Roho Takatifu. Na ukirudi katika Qur'ani sura ya pili aya 97 inatilia mkazo pale Mungu anaposema kwamba sema anayemfanyia ushinde Jibril, kwa kuwa ndiye alimleta utume Nabii Muhammad, asiwapelekee Mayahudi ni bure, hana kosa Jibril. Hakika yeye, yani Jibril, ameteremsha Qur'ani moyoni mwako. Kwa hiyo hapa tunaambiwa Jibril ameteremsha Qur'ani moyoni mwako, na hapa Mungu amemuita kwa jina yake kwamba Jibril ameteremsha Qur'ani moyoni mwako. Kwa hiyo hapa amemuita kwa jina, na huku naye akasema sema Roho Takatifu, yani Jibril ameiteremsha. Hapa akamuita kwa sifa. Kwa hiyo kule japo amemuita kwa jina Jibril, na hapa amemuita kwa sifa Roho Takatifu. Ndiyo maana sisi Waislamu tukasema kwamba huyu Roho Takatifu ndiyo Jibril kwa mujibu wa andiko hizi mbili, 297 Mungu amemuita kwa jina na 202 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuita kwa sifa yake. Kwa hiyo sasa nampatia Timo naye vile vile atetee, aseme nao anamchukulia vipi huyu Roho Mtakatifu.
Asante sana. Mada ya leo inaweza kuwa a bit ya undani kidogo, sababu tunaongea kuhusu mara ya roho. Wacha nianze hii. Kulingana na maandiko ama Biblia, tunaamini ya kwamba binadamu ni roho, ako na nafsi na anaishi ndani ya mwili. Hii mwili ambayo mimi niko nayo hapa hivi, hii mwili ni nyumba yangu, hii mwili si mimi. Na wengine wako na nyumba mrefu, wengine wako na nyumba fupi, wengine wako na nyumba nyeupe, wengine wako na nyumba nyeusi, kulingana na venye Mungu alikuumba. Ndani yako kuna kitu inaitwa nafsi, na hiyo nafsi, hiyo ndo akili yako, hiyo ndo ile kitu ambayo unatumia kupenda, na hiyo ndo ile kitu ambayo unatumia ku make decision nayo. Na kizungu tunasema
Your soul has your will, your emotions and your intellect. Nikienda shule ni nafsi yangu huwa inaelimishwa. Ni wakati ninapenda msichana, ni nafsi yangu huwa inapenda huyo msichana. So, na ndo maana labda nikikuwa na heartbreaker, ni nafsi yangu ndio itasikia hiyo uchungu, sababu nafsi inaweza hisi kitu kama hiyo. Lakini zaidi ya nafsi kuna kitu inaitwa roho, na hiyo roho ndio ile kitu tunaamini ya kwamba Mungu alipuliza kwa Adamu pale wakati alikuwa anaumba Adamu, na hiyo iko ndani yangu. So vile vile tunaamini ya kwamba Mungu ako na roho, na huyo roho wa Mungu ndio tunaita Roho Mtakatifu. Na kama venye mimi kama binadamu niko na characteristic, vile vile roho wa Mungu ako na characteristics. Kwa mfano, anaweza toka kwa Mungu na kuje aingie mtu hapa hivi. So nimeongea sana bila kunakili kwa maandiko, wacha sasa niende kwa maandiko. Nianze katika kitabu cha Yohana 4, Yohana 4 mstari wa 24. Nasema hivi: Mungu ni roho na watu wanaomwabudu lazima wamwabudu kwa roho na kweli. So kusema Mungu ni roho haikuwa maneno yangu, ni maneno ya Biblia, Yohana 4 mstari wa 24. Lakini sababu tunaongea kuhusu Jibril, so wacha sasa niende katika kitabu cha Mathayo nione kwenye Jibril anatokana. Mathayo 1, wacha nianze mstari wa 18 wakati naanza kuongea kuhusu kuzaliwa kwa Yesu. Inasema hivi: basi hivi ndivyo Yesu Kristo alivyozaliwa. Maria mama yake alikuwa ameposwa na Yosefu, lakini kabla hawajakaa pamoja kama mume na mke, alionekana kuwa mjamzito kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. So Biblia yangu iko wazi hapo, hakuwa mjamzito kwa uwezo wa Jibril, inasema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yosefu mumewe, kwa ajili alikuwa mwadilifu, hakutaka kumwaibisha hadharani, hivyo alikusudia kumwacha kwa siri. Alipokuwa bado anawaza jambo hilo, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akamwambia, Yosefu mwana wa Daudi, usiogope kumchukua Maria awe mkeo, maana amekuwa mjamzito kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. So ikarudiwa tena, ni uwezo wa Roho Mtakatifu. Atajifungua mtoto wa kiume, nawe utampa jina Yesu, kwa kuwa yeye ndiye atakayewaokoa watu wake katika dhambi zao. Basi haya yote yalitukia ili litimie neno la Bwana lililosema kwa njia ya nabii, bikira atachukua mimba, atamzaa mtoto wa kiume, na watampa jina Imanueli, maana yake Mungu yuko nasi. Mstari wa 24. Hivyo Yosefu alipoamka usingizini, alifanya kama malaika huyo alivyomwambia, akamchukua mke wake nyumbani, lakini hakulala naye hata Maria alipojifungua mtoto wa kiume, naye Yosefu akampa jina Yesu. So kulingana na Mathayo, yule mtu ambaye Maria aliweza kuwa mjamzito na uwezo wa Roho Mtakatifu. Hiyo ni kulingana na Mathayo. Nikimalizia ni kulingana na Luka. Luka 1, nafungua katika kitabu cha Luka 1, nitaanza mstari wa 10. Inasema hivi, ama acha sababu ya wakati, acha nianze mstari wa 18 ama 10. Nasema hivi, watu umati mkubwa walikuwa wamekusanyika nje wanasali katika wakati huo wa kufukiza ubani. Malaika wa Bwana akamtokea humo ndani, akasimama upande wa kulia wa madhabahu ya kufukizia ubani. Malaika wa Mungu alitokezea huyu mtu anaitwa Zakaria, sababu hiyo wakati alikuwa kuhani. Zakaria alipomuona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini malaika akamwambia, Zakaria, usiogope, kwa maana sala yako imesikilizwa, na Elizabeth mkeo atakuzalia mtoto wa kiume, naye utampa jina Yohane. Atakuwa na furaha kubwa na watu wengi watashangilia kwa sababu ya kuzaliwa kwake. So hapa malaika wa Mungu ametokea akapata Zakaria, akamwambia kwamba bibi yake ambaye alikuwa tasa atazaa na mtoto ambaye atakuwa anaitwa Yohane, na huyu Yohane ni Yohana ambaye tunaoita Yohana Mbatizaji. Mstari wa 15, atakuwa mkubwa mbele ya Bwana, hata kunywa divai wala kileo, atajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mama yake.
So huyu malaika anamwambia atajazwa na Roho Mtakatifu, kumaanisha huyu malaika hakuwa Roho Mtakatifu, lakini anaongelelea kuhusu Roho Mtakatifu. Alafu anasema ataelekeza wengi watu wa Israeli kwa Bwana Mungu wao, atamtangulia Bwana akiongozwa na nguvu na roho kama ya Eliya, atawapatanisha kina baba na watoto wao, atawafanya wasiotii wawe na fikra za uadilifu, na hivyo amtayarishie Bwana watu wake. Zakaria akamwambia huyo malaika, ni kitu gani kitakachonihakikishia jambo hilo? Mimi ni mzee, hali kadhalika na mke wangu. Malaika akamjibu, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele ya Mungu, nimetumwa niseme nawe, nikuletee hizi habari njema. Na sikiza hapa hivi, Gabrieli ni yeye ndo anaongea, naye ndo amesema ya kwamba yeye ni malaika wa Bwana kwa jina Gabrieli. Hakuna mahali katika Biblia inasema ya kwamba malaika wa Bwana anaitwa Roho Mtakatifu. Na Gabrieli mwenyewe alisema ya kwamba huyu mtoto atajazwa na Roho Mtakatifu. Kama Roho Mtakatifu ni Gabrieli, Gabrieli akasema vizuri, huyu mtoto atajazwa na roho yangu kutoka akiwa mchanga, lakini amesema atajazwa na Roho Mtakatifu. Mstari wa 20, sikiliza, utakuwa bubu kwa sababu huyasadiki haya maneno yatakayotimia kwa wakati wake. Hutaweza kusema mpaka hayo niliyokuambia yatakapotimia. Wakati huo wale watu walikuwa wanamgoja Zakaria huku wakishangaa juu ya kukawia kwake hekaluni. Alipotoka nje hakuweza kusema nao, ikawa dhahiri kwao kwamba alikuwa ameona maono hekaluni, lakini akawa anawapa ishara kwa mikono, akabaki bubu. Zamu yake ya kuhudumu ilipokwisha, alirudi nyumbani. Baadaye Elisabeti mkewe akapata mimba, akajificha nyumbani kwa muda wa miezi 5 akisema, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana, ameniangalia na kuniondolea aibu nilivyokuwa nayo mbele ya watu. Mnamo mwezi wa 6, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu aende kwenye mji uitwao Nazareti huko Galilaya. So Gabrieli mara ya kwanza alitokea Zakaria, mara ya pili ametumwa mahali panaitwa Nazareti. Biblia inasema kwamba kwa msichana mmoja bikira aitwaye Maria, mchumba wa mtu mmoja jina lake Yosefu wa ukoo wa Daudi. Malaika akamwendea akamwambia, salamu uliyejaliwa neema na Mungu, Bwana yuko nawe. Maria aliposikia maneno hayo alifadhaika sana, akawaza maneno hayo yanamaanisha nini? Malaika akamwambia, usiogope Maria, kwa maana Mungu amekujalia neema, utachukua mimba, utamzaa mtoto wa kiume, nawe utampa jina Yesu. Yeye atakuwa mkubwa na ataitwa mwana wa Mungu mkuu. Bwana Mungu atampa kiti cha mfalme Daudi babu yake. Kwa hivyo atautawala ukoo wa Yakobo milele na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Maria akamjibu, yatawezekanaje hayo hali mimi ni bikira? Sikia mstari wa 35. Malaika akamjibu, Roho Mtakatifu atakushukia na uwezo wake Mungu mkuu atakujia kama kivuli. Kwa sababu hiyo mtoto atakayezaliwa ataitwa mtakatifu, mwana wa Mungu. So hapa amesema ya kwamba Roho Mtakatifu atakushukia wewe. Jibril mwenyewe amesema Roho Mtakatifu atakushukia wewe. Na nimesema vizuri, nirudie, kama Jibril alikuwa anataka kusema roho yake ndio atashukia Maria, angesema roho wangu mimi utakushukia wewe. Lakini alimwambia Roho Mtakatifu atakushukia wewe. Ujue pia kwamba hata Elisabeti jamaa yako naye amepata mimba ingawa ni mzee, na sasa ni mwezi wa 6 kwake yeye ambaye watu walimfahamu kuwa tasa. Kwa maana hakuna jambo lisilowezekana na Mungu. Maria akasema, mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendwe kama ulivyosema. Kisha yule malaika akaenda zake. So nimeonyesha kutokana kwa kitabu ya Mathayo na pia kitabu ya Luka ya kwamba Jibril ama Gabrieli huyo ni malaika, si Roho Mtakatifu. Asante.
Haya, nimefurahi, nafikiri Brayo ameingia na anapata tukiendelea, na umezungumza mambo matatu hapa ambayo ningependa uclarify. Jambo la kwanza umeanza Yohana 4:24 kwamba Mungu ni roho, ukaenda kwa Mathayo 1 kuanzia 18 kwamba Roho Mtakatifu kwamba mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Je, jambo ambalo ningependa kujua utokee wazi, huyu Mungu ni roho na huyu Roho Mtakatifu, kwanza utatuambia kama ni kitu moja ama ni vitu viwili tofauti. Hii lazima kwanza utuweke wazi, kwa sababu umetaja, umeangazia 4:24 kwamba Mungu ni roho, ukaenda Mathayo 1:18 kwamba mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sijajua hapa kuna mambo magani ambayo ina link. Tatu, ukajaribu tena kukataja mambo kwamba mwanadamu ako na roho. Hii roho mwanadamu yuko naye ni gani? Ni roho ile ile Roho Takatifu ama roho tofauti? Na roho hii ya mwanadamu na ile roho Mungu ni roho, ni kitu moja ama ni vitu tofauti? Kwa hiyo vitu kama hivi tunataka vile vile utokee wazi. Sasa wewe umeenda katika Mathayo 1:18 kwamba malaika 1:18 1:18 inasema hivi kwamba naye kwamba Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Pale naambia kwamba mimba ya Mariamu ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Na katika Luka tunaambiwa katika 1:30 na ngapi? 35, inasema hivi, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujulia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Kwa hiyo hapo tunaambiwa kuna mambo mawili kwamba Roho Mtakatifu atakuja juu yako. Inasema malaika akasema, tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina kuanzia mwezi 26, inasema mwezi wa sita malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya. Kwa hiyo hapo tunaona aliyetumwa ni nani? Ni Gabrieli. Kisha unasema kwamba malaika atasema aje? Kwamba huyo malaika akamwambia, akajibu, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa hiyo kuna nguvu za aliye juu. Huyu aliye juu hapa utatuambia ni nani? Nguvu zake zitafunika, zitatufunika, zitamfunika, alafu kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Kwa hiyo tukiangalia katika Mathayo tunaona inataja Roho Mtakatifu. Katika Luka imetaja Gabrieli na imetaja Roho Mtakatifu. Kwa hiyo alienda kwa Mariamu alikuwa ni Gabrieli. Sijui kama hapo tuko pamoja. Na katika Uislamu tunakubali kama malaika Gabrieli alienda kwa Mariamu kumpatia habari, wala sisi Waislamu hatukatai. Huyo malaika Gabrieli aliyeenda kwa Mariamu, huyo malaika Gabrieli ndio Waislamu tunamuita nani? Roho Mtakatifu. Lakini kwenyu mnajaribu kutenga Roho Mtakatifu na Gabrieli. Maanake hata katika aya ukiangalia ni kama Luka kachanganyikiwa tu, hakujua malaika ni nani, Gabrieli ni nani. Maanake katika Luka 1:26 inasema malaika Gabrieli alienda kwa Mariamu. Ukisoma 26 inasema kwamba Roho Mtakatifu atakuja juu yako. Kwa hiyo hapa inaongea story mbili. It's as if kuna vitu viwili vitakuja kwa Mariamu. Kwanza Gabrieli ameenda, pili Gabrieli akienda Roho Mtakatifu arudi aende mara ya pili. Sijaona kitu kama hiyo kwamba mambo kama hayo yametendeka mara mbili. Lakini tunachukua tunaelewa mambo ya Biblia namna inavyoenda. Mimi pointi yangu ni hii tu kwamba malaika Gabrieli ndiye Roho Mtakatifu, kwa sababu ukisoma Mathayo Roho Mtakatifu anapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na Luka 1:26 alienda kwa Mariamu ni malaika Gabrieli. Kwa hiyo hii inaweka wazi tu kama Roho Mtakatifu ndio Gabrieli. Ukisoma 2:87 Qur'an inasema kwa Waislamu Roho Mtakatifu ni malaika Jibril, si yule wanaodai wa Kristo kuwa ni mmoja wa asili ya utatu, kwa sababu nyinyi mnataka kudai kwamba ni mmoja katika wale watatu ndio alikuja kwa Mariamu. Kwa hiyo nyinyi mnachukulia kama huyu Roho Mtakatifu ni yule mmoja katika Trinity, lakini si kweli, kwa sababu kitu kwanza kinaitwa Trinity exist. Hiyo ni kitu ina exist tu katika vichwa vya Kristo, lakini in reality haipo. Sasa sisi tumewekea hapa wazi kwamba huyu Gabrieli ndio Roho Mtakatifu kwa Waislamu. Maandiko yako wazi na yamekauka, si huyu ambaye kwamba nyinyi mnasema. Pili, tunaambiwa hivi, Ar-Razi huyu ni imam, anasema hivi, Imam Razi. Imam Razi anasema dalili Inayoonyesha kuwa Ruhul Qudus, yani Roho Takatifu, ni Jibril alayhi salam. Dalili inayoonyesha kuwa Ruhul Qudus yani Jibril, Ruhul Qudus ni Jibril alayhi salam. Dalili inaonyesha kuwa Ruhul Qudus yani Roho Takatifu ni Jibril, ndio huyo Jibril alayhi salam, iko katika Suratul Nahl kwamba waambie Muhammad Roho Takatifu yani Jibril ndiye aliyeteremsha kutoka kwa Mola wako. Kwa hiyo maandiko yako wazi hapa kama huyu Roho Takatifu ndiye Jibril. Na pia vile vile ukisoma katika Qur'ani 2:253 inasema hao mitume tumewafadhilisha baadhi yao kuliko wengine. Miongoni mwao mna waliozungumzishwa na Allah mmoja kwa moja na wengine akainua daraja. Isa bin Maryam tukampa miujiza na tukamnusuru kwa Ruhul Qudus. Tukamnusuru kwa Ruhul Qudus, yani tukamnusuru kwa Roho Takatifu, naye ni Jibril. Bi maana kwamba tukamnusuru kwa Jibril. Kunusuru ni nini? Kunusuru ni kusaidia. Bi maana kwamba Yesu alikuwa anapata msaada kutoka kwa Jibril. Swali ni je, ni kweli kwamba Yesu alikuwa anapata msaada kutoka kwa Jibril ama Jibril kweli alikuwa anamsaidia Yesu, Yesu akiwa na shida? Ndiyo, kwa sababu Jibril ni malaika. Maandiko yako wengi kwamba malaika walikuwa wanamsaidia Yesu. Soma Luka 22:40 inasema hivi. Hii ni dalili ya kuonesha kama huyu Roho Takatifu ni malaika Jibril. 22:40 inasema alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa mapenzi yako niondolee kikombe hiki, wala si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Bi maana hapa kuna malaika ambaye alikuwa anamsaidia Yesu, kama Yesu nguvu yake imeisha, anatoka anamsaidia. Na ndio hapa Qur'an inasema kwamba aliyekuwa anamsaidia ni huyu Roho Takatifu ambaye ni Jibril. Kwa hiyo tunapata kwamba kitabu chako kinaonyesha kuna malaika anamsaidia, na Qur'an inasema kila wakati Yesu akiona shida alikuwa anasaidiwa na Roho Takatifu ambaye ni Jibril. Wewe unataka kusema kwamba Roho Takatifu si Jibril kwa kusomea Mathayo 1:18 na Luka 1:10. Sasa mimi nataka uclarify huyu Mungu ni roho, na pale huyu kwamba huyu Mariamu atazaa kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Je, huyu Roho Mtakatifu ndio huyu Mungu ama huyu Roho Mtakatifu yuko kando? Pili, huyu Mungu ni roho, ndio huyo Mungu ndio Roho Mtakatifu ama wako mbalimbali? Na pili, kwamba hii roho ya mwanadamu ni tofauti na ile roho ya Mungu na Roho Takatifu, ama vile vile iko tofauti? Kwa sababu usibishe tu kwamba huyu Roho Takatifu si Jibril. Tunataka utufafanulie kwamba si Jibril ni nani. Kwa hiyo tunataka kujua si Jibril ni nani. Sisi kwetu Roho Takatifu ni Jibril, kwako si Jibril, yeye ni nani?
Napenda sana Abbas venye ameleta hiyo discussion. Ameuliza maswali mzuri sana. Nitaanza na ile yenye alisema kutoka kitabu cha Luka 1:26. Luka 1:26.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli akamtokea.
Luka 1:26. Alisema Mathayo hana shida nayo na anakubaliana nayo kabisa. Na Mathayo imetuonyesha kwamba hakuna mahali Jibril ametajwa, lakini umetajwa Roho Mtakatifu. Nasema mnamo mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu aende kwenye mji uitwao Nazareti huko Galilaya, kwa msichana mmoja bikira aitwaye Maria, mchumba na mtu mmoja jina lake Yosefu wa ukoo wa Daudi. Malaika akamwendea akamwambia, salamu ewe uliyejaliwa neema na Mungu, Bwana yuko nawe. Maria aliposikia maneno hayo alifadhaika sana, akawaza maneno hayo yamaanisha nini. Malaika akamwambia, usiogope Maria, kwa maana Mungu amekujalia neema, utachukua mimba, utamzaa mtoto wa kiume na utampa jina la Yesu. Yeye atakuwa mkubwa na ataitwa Bwana wa Mungu mkuu. Mungu atampa kiti cha mfalme, kwa hivyo atautawala ukoo wa Yakobo milele, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Maria akajibu, yatawezekana aje hayo hali mimi ni bikira?
Malaika akamjibu, Roho Mtakatifu atakushukia na uwezo wake Mungu mkuu utakujia kama kivuli. Kwa sababu hiyo mtoto wako au mtoto atakayezaliwa ataitwa mtakatifu, mwana wa Mungu. So Abbas hakupingana na Biblia venye amesema, lakini alisema Luka alikuwa amechanganyikiwa. Kwa hivyo inamaanisha Abbas anaelewa vizuri kulingana na maandiko ya kwamba malaika Jibril si Roho Mtakatifu kulingana na vile Luka ameandika. Ni viumbe wawili tofauti. Kuna malaika Jibril na kuna Roho Mtakatifu. Na nimesoma tena ndio sasa we mwenyewe uweze kujisikilia ukiwa hapo penye huko. So mimi kama Mkristo, kenye Luka ameandika hiyo ndo naamini, hajachanganyikiwa, venye amesema ni wazi. Lakini mbona ikaa ni kama amechanganyikiwa? Ni sababu hatujui uwezo wa Roho Mtakatifu ni unatoshanaje. So na ndio inanipeleka kwa ile swali ya pili yenye aliuliza, ambapo ameenda katika kitabu cha Luka 22 mstari wa 40. Luka 22, Luka 22 mstari wa 40. Inasema hivi. Wacha nianze mstari wa 39. Yesu akatoka na kama ilivyokuwa desturi yake, akaenda katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamfuata. Alipofika huko, akawaambia, salini msije mkaingia katika kishawishi. Kisha akawaacha akaenda umbali wa mtu kuweza kutupa jiwe, akapiga magoti akasali, Baba, kama wapenda, ukiondoe kwangu kikombe hiki, hata hivyo mapenzi yako yatimizwe, wala si yangu. Hapo malaika kutoka mbinguni akamtokea ili kumtia moyo. Akiwa katika uchungu mkubwa, alisali kwa bidii zaidi, na jasho ikamtoka kama matone ya damu ikatirika mpaka chini. Hapo Biblia haijasema Roho Mtakatifu ni alikuja kumtia nguvu. Hapo Biblia imesema vizuri sana ni malaika, na haijasema ni malaika yupi alikuja, imesema tu ni malaika. So tunaichukua hivyo venye imesema ya kwamba kuna malaika alikuja na akaweza kuja kumtia nguvu. Lakini wacha nianze kuelezea malaika ni akina nani, alafu ndio nielezee Roho Mtakatifu ni akina nani. Malaika ni viumbe ambao wameumbwa na Mungu, ambao ni watumishi wake. So watumishi kwa njia gani? Kama venye unaweza kuwa wewe ni bwana na katika boma yako you have your servants, and those servants they serve in your house. Hivyo ndio sasa malaika wako. So Mungu akitaka kutumana, anatuma malaika wake, anakuja anafanya kitu. Jibril ako hivyo. Lakini Roho Mtakatifu si mtumishi wa Mungu, ni mmoja katika Mungu. Najua hiyo ndio nani Abbas alikuwa anataka niseme, na hiyo nimeitoa katika Biblia, Yohana 1 sura ya 5. Yohana 1 sura ya 5. First John chapter 5.
Yohana wa kwanza.
Oh, Yohana wa kwanza sura ya 5. Naanza mstari wa 7 inasema hivi: basi wako mashahidi watatu, Roho, maji na damu, na ushahidi wa watu hawa watatu waafikiana. So ya Kizungu, nikubalishe nisome na ya Kizungu. First John chapter 5 verse 8 inasema hivi: and there are three that bear witness, verse 7, for there are three that bear record in heaven and the earth, the Word, the Holy Spirit, and these three are one. Hebu naweza weka hivi ndo mwenye na tazama aweze kuona. Umeshika vizuri, asanti. Inasema, and there are three, for there are three that bear record in heaven, the Father, the Word and the Holy Spirit, and these three are one. So Roho Mtakatifu ni mmoja wa uungu. Sawa sawa. Hivi ndio sasa tunaamini ya kwamba Mungu ameweza kujidhihirisha katika njia tatu, kama Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. So ni mmoja wa uungu. Wacha niseme hivyo in passing because topic ya leo si Trinity, tunaongea kuhusu Jibril, na aliniuliza swali kama huyu Roho Mtakatifu Kama ni mtumishi wa Mungu ama ni yeye ni nani? Hiyo na mimi nimeweza kueleza. Alafu ya mwisho akasema yule roho ambao ako ndani yangu kama ni huyo Roho Mtakatifu ama ni roho ingine. So ukienda katika kitabu cha Genesis 2, Genesis chapter 2 verse 7. Genesis ni Mwanzo 2 mstari wa 7, nasema hivi: basi Mwenyezi Mungu akamfanya mwanamume kwa mavumbi ya udongo, akampulizia puani pumzi ya uhai, na huyo mwanamume akawa kiumbe hai. Sawa sawa. Alimpumzia pumzi alafu akaweza kuwa kiumbe, alikuwa hai. Inamaanisha kwamba venye aliumba hakuwa na hiyo roho, lakini wakati venye alimpulizia ndio sasa akaweza kukua na hiyo roho. Sawa sawa. So kuna ile roho yangu yenye mimi niko nayo na kuna Roho Mtakatifu. Tutapatana? Nimeelezea.
Haya, nishakusikiza.
Ehe.
Swali langu ilikuwa je, Roho Takatifu ndio ule ule Roho wa Mungu? Nafikiri hapa kila mtu mwenyewe amesikia, hamna kutueleza kama Roho Mtakatifu ndio huyo Roho wa Mungu katika 4:24. Kwa hiyo nafikiri hapo hujatufafanulia kitu yote, ila binadamu ushafafanua, ili nitaka ujue kwamba kuna roho ya binadamu. Sasa kuna Roho Takatifu. Huyo Roho Takatifu ndio bado hujatuambia ni nani. Wewe ukakimbia katika John ile chapter ile 5:8 nafikiri ukiendelea chini inasema kwamba kwa maana kuna watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Mwana na Roho. Hao wanashuhudia. Hakuna mahali imesema kwamba hao watatu ni Mungu mmoja. Kwanza hakuna. Pili, pale imesema na Roho, haikusema na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo lazima utofautisha kwamba kuna Roho na kuna Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sema kuna watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Mwana na Roho, ukaweka full stop. Andiko hiyo kuonesha watu kwenye screen, lakini haukuendelea, ikasema kisha kuna watatu washuhudiao duniani. Unaona, damu, nyama na ile vitu ambavyo kwamba na roho hiyo ambayo kwamba imetajwa. Kwa hiyo ukitaka kuleta hao watatu ni wamoja, ujue andiko ikuishia hapo. Andiko ukiteremka chini imetaja pia wengine watatu, bi maana kwamba wewe ukisema kwamba wale watatu ni mmoja, wao watatu wengine unasahau wapi? Useme wa sita ni mmoja, tutakubaliana labda. Kwa hiyo mimi swali langu la msingi ni kwamba Roho Takatifu ni Jibril. Nikatoa ushahidi wa kwanza, nikaanza katika Qur'an 16:101 inasema Roho Takatifu ni Jibril. Nikarudi ya pili 2:87 inasema kwa Waislamu, nikasoma kitabu hii ya Farsi inasema kwa Waislamu Roho Takatifu ni Jibril. Nikarudi kwa hii naye nikasoma 2:253 ikasema kwamba huyu Roho Takatifu ni Jibril, na nikakutolea dalili ya Imam Razi ambaye Imam Razi anasema kwamba dalili inaonyesha kwamba Roho Takatifu ni Jibril, anasema ni sura hiyo ya 16:102. Sasa nakutolea evidence ya nne. Nataka utenganishe kwamba huyu Jibril sio Roho Takatifu, kwa sababu sisi vitabu vyetu vina insist tu kwamba Roho Takatifu ni Jibril. Nakupa sasa andiko ya nne. Kwa hakika Musa tulimpa, hii ni Qur'ani 2:87 sasa. Inasema kwa hakika tulimpa Musa Taurati, tukafuatisha mitume baada yake, Isa bin Maryam, tukampa miujiza mingi na tukamnusuru. Kumnusuru ni kumsaidia. Tukamsaidia kwa Rohul Qudus, Roho Takatifu, naye ni Jibril. Na Jibril tunajua ni malaika. Kwa hiyo Mungu alimsaidia Yesu kwa Jibril ambaye ndiyo Roho Takatifu. Sasa tena huyu amerudia tena pale pale kufafanua kwa mara ya pili katika aya hii faida chini amesema. Imam Razi amesema, anarudia tu ile kauli katika 2:253. Katika 2:87 anarudia tena kauli yake huyu mfafanuzi. Anasema Ar-Razi amesema dalili inaonyesha kuwa Roho Takatifu ni Jibril iko katika Suratu Nahl, yani 16:102 inayosema waambie Muhammad, Roho Takatifu yani Jibril ndiye aliyeteremsha kutoka kwa Mola wako. Bimaana kwamba Qur'ani imeteremshwa na Roho Takatifu. Upande wa pili Qur'ani imeteremshwa na Jibril, bimaana Jibril ndiye Roho Mtakatifu. Haya, huku kwingine tunaambiwa kwamba Isa alioka nguvu kwa Roho Takatifu, yani Jibril. Nikakwambia kwamba huyu alikuwa anamtia nguvu. Nikaenda katika Luka 22:40 tunapata kwamba Yesu alipokuwa anaomba malaika alitoka mbinguni akaja akamtia nguvu. Wewe unapinga kwamba huyo malaika sio Jibril. Tutajie malaika jina yake ni nani? Kwa sababu tunaona malaika alienda kwa Mariamu alikuwa Jibril.
Alikuwa Gabrieli. Luka 1:26 ulitangulia kusoma. Kwa hiyo kama hapa kuna malaika amemtia nguvu Yesu, lazima malaika huyo atakuwa ni Gabrieli. Kama sio Gabrieli, tutajie malaika mwingine ambaye ametajwa kulingana na incident ya Yesu ambaye unamjua wewe. Kwa hiyo pale Mungu anasema kwamba Yesu kama nguvu zikimuisha alikuwa anawekwa nguvu kwa Roho Takatifu ambaye ni Jibril, na Biblia ikathibitisha na ukakubali kwamba kweli Yesu wakati alipokuwa anaomba aliwekwa nguvu kwa malaika. Kwa hiyo huyo sisi hatuna shaka na hatuna wasiwasi kama huyo Roho Takatifu ndiye Jibril. Ikiwa unabisha kwamba si Jibril ukasema ni mmoja katika wale waungu watatu, pale utakuwa unakosea, kwa sababu imani ya Utatu Mtakatifu haipo duniani. Imani ya Utatu Mtakatifu hata katika Biblia haijatajwa, na ile uliyosoma inasema tu wanashuhudia. Katika kushuhudia hajasema kwamba wanashuhudia kwamba wao ni Mungu mmoja. Labda utolee tu andiko kwamba hao watatu wanaoshuhudia mbinguni, Baba, Mwana na Roho, wanashuhudia kwamba wao ni Mungu mmoja, hapo labda utakuelewa, lakini kushuhudia tu hii hatuna shida na ushahidi. Haya, nakupa tena andiko lingine la kuonesha kama huyu Roho Takatifu hawezi kuwa mmoja wa wale nini watatu. 12:32 Mathayo inasema hivi: naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adam, anasema atakayenena neno juu ya mwana wa Adam ambaye ni Yesu, anasema atasamehewa. Bi maana ukinena neno juu ya Yesu utasamehewa. Bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa. Sasa ukisema kwamba ni mmoja katika wale watatu, kwa nini mwana asamehe? Kwa nini Roho Mtakatifu asisamehewe? Kwa nini mwana asamehewe? Ndio hiyo asamehewe. Na kwa nini Roho Mtakatifu asisamehewe wakati wao ni kitu kimoja? Hii definitely ni kuonesha kwamba hao si kitu kimoja. Kulikuwa kuna Roho Mtakatifu ambaye alikuwa anamtia nguvu, na Roho Mtakatifu huyo ndiye sifa ya Jibril kwa udhibitisho mwingi tu kama nilivyoonyesha katika Qur'an. Nimetoa aya karibu 5 na vile vile ufafanuzi mingi kabisa za kuonesha, na pia vile vile nikaonesha pia vile vile katika Luka kwamba malaika alikuja akamtia nguvu, na malaika huyo tunajua aliyekuja kumtembelea Mariamu ni Gabrieli. So ukibisha kwamba huyo sio Gabrieli alikuja kumtia nguvu, utuambie ni nani, ni malaika yupi ambaye mwingine anaonekana akiwa na Yesu alikuja akamtilia nguvu. Kwa hiyo hii ni vitu mbili tu za kuonesha kama Roho Mtakatifu ndio malaika Gabrieli, na bado kuna mengine mengi tutakapokuwa tunajadilia, bado tutakuwa tunatoa za kuonesha kwamba malaika Jibril ndio Roho Takatifu ndio malaika Gabrieli kulingana na vitabu na vile vile kulingana na hiyo Biblia.
Asanti, nitaongea tu mambo matatu alafu nimpishe mwenzangu aweze kuchukulia kutoka hapo. Na mimi nimeweza kusikia wazo venye limetolewa na Abbas. Kitu ya kwanza, sipingani na Quran ikisema ya kwamba Roho Mtakatifu ndio Jibril. Sijasoma Quran sana, lakini kidogo yenye nimeisoma nimeona imetoa wazi kabisa. Lakini kenye sasa nataka kukuambia sasa wewe, katika Biblia iko wazi ya kwamba Roho Mtakatifu si Jibril. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Kitu ya pili, hiyo andiko lenye liko katika Luka ni 22:40. Hilo andiko ambalo liko Luka 22:40, huyo malaika halijasema jina la huyo malaika. Na sisi katika usomi wa Biblia, kama Biblia haijasema kitu, huwa hatuiambii, tunaichukua venye iko. Kama imesema ni malaika, tutasema ni malaika. Hatutasema ya kwamba huyu malaika ni Jibril ama huyu malaika ni mtu fulani. Tunachukua andiko vile limesema, venye Mwenyezi Mungu alitaka likawekwa. Ya mwisho, nikaonyesha andiko hapa hivi, na Abbas akarudia mara mingi sana ya kwamba hakuna mahali inasema ya kwamba Roho Mtakatifu, Mungu na neno ni kitu moja. Na nataka nimuonyeshe wazi ya kwamba hilo andiko linasema hivyo. Ukiangalia hapa hivi mstari wa 7, mstari wa 7, na mimi nimeweza kuchukua vizuri mstari wa 7 inasema vizuri sana, for there are three that bear record in heaven, the Father, the Word and the Holy Ghost. Akasema ilishia hapo, lakini haijaishia hapo, and these three are one. Imeishia hapo hivi, basi wewe mwenyewe mwenyewe. Inasema hivi, and these three are one. Si maneno yangu. So ungependa kubatizwa siku ya leo sababu umeona katika maandiko wao ni kitu moja. Hiyo utajibu wakati mwenzangu atamalizia.
Leta kwanza ndio nipatie.
Point yangu iko clear. Narudi pale pale alikomalizia, maana kule kwingine nishaelewa kwamba kuna malaika ambaye alimtia nguvu Yesu, na Qur'ani inasema malaika alikuwa anamtia nguvu Yesu ni Jibril. Unaona eh? Na Luka 1:26 sema malaika Gabriel alienda kwa Mariamu, na Mathayo 1:14 nasema Roho Mtakatifu kwamba yes, kwamba Mariamu atapata huo mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo kwa mtu ambaye kwamba anafuatilia atakuja kuona hapa code kwamba huyu Roho Mtakatifu lazima ni yule yule Jibril. Unaona eh? Kwa sababu huwezi kubali kwamba malaika Gabriel ndio alienda kwa Mariamu, na Qurani ikasema kwamba kweli malaika Gabriel alienda kwa Mariamu. Kwa hiyo kwa Qurani iliposema malaika Gabriel alienda kwa Mariamu 19:19 na vile vile katika nini na katika Luka 1:26 inakuwa sawa. Qurani ikisema kwamba malaika alikuwa anamtia nguvu, yani kwamba Gabriel alikuwa anamtia nguvu. Tukija kwa Luka unaruka unasema hapana, hawezi kuwa huyo. Kwa hiyo ni kitu ambayo tunaitwa kwa ufupi inaitwa double standard, kwa sababu hapo unakubali, pale unaruka. Kwa hiyo kwetu nimetoa misururu za maandiko na za kuonesha kwamba Roho Mtakatifu ndiye Jibril. Sasa hapa anasema kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Unaona neno umoja kama umoja wa mataifa, umoja wa, sio kwamba hawa watatu ni yani ni kitu kimoja ama ni mmoja, hapana, ni umoja, bimaana kuna kitu ambayo wanafanya ambayo iko na umoja, kama vile sisi hapa tuko na umoja saizi, hii mic na ile kamera ambayo inatuchukua pale na mimi, kuna umoja hapa, bimaana nazungumza kupitia mic, mic inaenda pale kwa kamera na sauti watu wanasikia. Kwa hiyo ni umoja, haijamaanisha kwamba mimi ndio mic, hapana. Kwa hiyo watatu hawa ni umoja na wanashuhudia. Kisha wako, kisha kuna neno kisha, wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Kwa hiyo hapo naambia watatu wanapatana katika habari moja. Bimaana mbinguni wako watatu, duniani wako watatu. Wote watatu kupatikana katika jambo moja, watatu na watatu kupatikana katika jambo moja wanakuwa ngapi? Sita. Kwa hiyo usiweke pale full stop wakati andiko bado linaendelea vizuri. Na mimi nikasema wapi roho, kwamba huyu Roho Mtakatifu ni Mungu, huyu Roho Mtakatifu ndio ule ule Roho mmoja wa Mungu. Hapo ndio penye shida ambapo kwamba iko. Nataka unithibitishe kwamba Mungu ni roho. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu ni Mungu, nataka hiyo, kwa sababu kuna Mungu na kuna Roho Mtakatifu. Hii ni vitu viwili tofauti. Huyu Roho Mtakatifu ni nani? Tunataka kumtafuta. Kama kuna Mungu na kuna Roho Mtakatifu, tunataka kutafuta huyu Roho Mtakatifu ni nani. Jambo la pili, kabla nimpatie nani, nataka niweke point swali. Je, huyu Roho Mtakatifu tunayeambiwa alikuwa ndani ya Yesu ama alikuwa nje ya Yesu? Hii nafikiri ni swali ambayo utakuwa tayari ama Brayo kujibu. Kama ninasema kwamba sio malaika Gabrieli, mtuambie alikuwa wapi wakati anapomsaidia Yesu? Alikuwa ndani yake ama alikuwa nje yake? Haya.
Maybe kwanza tu kwa vile ambavyo tumesoma na nimefuatilia especially hiyo ya Luka mlango wa kwanza, na inaongelea kuhusu malaika Gabrieli anatumwa kwa Zekaria, anatumwa kwa Maria, kwa Mary, na kwa zote both of them anasema, akamwambia Zekaria kwamba huyu mtoto ambaye utazaa atajazwa na Roho Mtakatifu. Malaika anamwambia Zekaria kwamba mtoto wako atajazwa na Roho Mtakatifu. Anamwambia na Mary kwamba huyu Roho Mtakatifu atakujilia na nguvu za the highest itakuja juu yako, na kwa hivyo yule ambaye atazaliwa ataitwa mtoto wa Mungu. Haya, naomba kwanza tukubaliane grammatically na kila kitu kwamba Gabrieli sio roho ambaye alitumwa yeye alitumwa kumuongelea huyu mtoto ambaye angejazwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu Kulikuwa amedistinguish pale kwamba huyu ni malaika amekuja na huyu malaika ametoa ujumbe kuhusu Roho Mtakatifu. Kwa hivyo malaika Gabriel kwenye Biblia na Roho Mtakatifu ni watu wawili tofauti. Sawa? Na ningependa ujue kwamba kwenye hii Biblia ambayo tunasoma, kila wakati Gabriel anatajwa anakuwaga specified. Kuna malaika wawili ambao huwa wanakuwa specified. Huyo ni Angel Michael na Angel Gabriel. Hao wakija lazima wataitwa kwa majina yao. Huyu ni malaika Gabriel, huyu ni malaika Michael, watatajwa. Na kazi ya Gabriel kila mahali ukisoma kutoka Genesis mpaka mwisho, kazi ya Gabriel inakuanga kutoa ujumbe. Gabriel hajaonekana mahali ambapo anatia mtu nguvu. Gabriel kwenye Biblia anatoa ujumbe. Kuna wakati amemtolea Daniel ujumbe, yeye huwa anakuja kutoa ujumbe. Kama kuna ujumbe ambao unahitaji ujulikane na mtu fulani, ama una ujumbe unahitaji ujulikane na Israel, kazi ya Gabriel ni kuja kutoa ujumbe. Lakini Mungu hana malaika wawili peke yake, ama Mungu hana malaika mmoja peke yake. Kuna malaika wengi. Kuna wale ambao Biblia haijataja majina. Na Mungu kwa hao malaika wote akitumaga malaika mwingine anasema tu kuna malaika alikuja kwa mtu fulani, kuna malaika alienda akafanya kazi fulani. Kwa mfano kwenye Old Testament kuna malaika ambaye alikuja na akawasaidia watoto wa Israel kwenye war na wakaua, I think ilikuwa watu kama 185,000. Hakutajwa jina, hakuwa Gabrieli. Gabrieli kwa Biblia huwa anatajwa jina. So kwa sababu ya kazi yake ya kuwa mtumishi wa kutuma ujumbe, akija lazima jina lake litajwe. Malaika wengine hawajatajwa. Nimewambia kuna malaika wawili ambao wakija huwa wanatajwa, huyo ni Michael na huyo ni Gabriel. Hawajatajwa, ni malaika tofauti, na malaika ni wengi. Malaika sio Gabriel peke yake, malaika sio Gabriel na Michael, wako wengi zaidi. Sawa? Lakini malaika ni watumishi wa Mungu, wanatumwa na Mungu kwenda kufanya kazi fulani. Kazi ya Gabriel ni kwenda kudeliver ujumbe na amemaliza. Hiyo ndio kazi ya Gabriel. Lakini tukubaliane kwamba hata wewe ukienda usome kwenye kitabu cha Luka mlango wa kwanza, utaenda tu uone kwamba Roho Mtakatifu na Gabriel ni watu wawili tofauti. They are two very different people. Yeah. Number two, kumbuka hakuna malaika kwenye Bible ambaye huwa anakaa ndani ya mtu. Hakuna malaika ambao ana uwezo wa kukaa ndani ya mtu. Ndio maana ile verse imesema malaika alitoka mbinguni akamtia nguvu, kazi yake ikaisha. Lakini throughout kwenye Bible, kwenye New Testament tunaona kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani ya mtu, anakuja kureside ndani ya mtu, yeah? Na anakaa na huyo mtu. Kwa mfano, alipokaa na wanafunzi alikaa nao kwenye maisha yao throughout. Malaika walikuwa wanakuja tu kutoa ujumbe, kusaidia hapa na pale. Kwenye Bible na sijui mbona ikuwe ni kama hatuelewani. Gabriel na Roho Mtakatifu sio watu wawili same, they are very different. Mi naona shida iko hapa. Shida iko hapa kwamba Abbas anajaribu kusoma Quran, alafu anajaribu kusoma Quran into the Bible. So anajaribu kufanya Bible ifanane na Quran. Na siku ya kwanza nilianza nikisema tunafaa tukubali kwamba Bible na Quran ni vitu viwili tofauti, ni vitu mbili ambazo haziendi njia moja. Na of course excuse inakuanga, basi alitupea excuse siku nyingine hapa kwamba hii Biblia ambayo tunatumia iko corrupted. Lakini point ni kwamba Biblia na Quran ni vitu zinaongea vitu viwili tofauti, na ndio maana sisi kama Wakristo tukiamini Biblia inakuwa ngumu kuamini Quran kwa sababu zinaongelea vitu viwili tofauti. Roho Mtakatifu na Angel Gabriel kwenye Bible, watu wawili very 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 different.
Na wacha hiyo tukubaliane hiyo kwenye macho ya Biblia. Ulikuwa umeuliza swali gani nyingine?
Niliuliza, je, huyu Roho Mtakatifu huyu alikuwako ndani ya Yesu ama nje ya Yesu? Na kama alikuwa nje ya Yesu, alikuwa kama nani?
Roho Mtakatifu, Bible inaongelea pale kwenye ubatizo wa Yesu, inasema kwamba Roho Mtakatifu alimjia na alimjia juu kwenye descent ya njiwa, dove. Sasa hiyo haisemi kwamba alikuwa anafanana na njiwa, inasema kwamba alidescend kama njiwa, na alipokaa ndani ya Yesu alikaa ndani yake for the rest of his ministry. So hiyo maisha yote ya Yesu, Roho Mtakatifu alikaa ndani ya Yesu.
Haya. Nafikiri kwanza hapa anasema Brian, nafikiri naye pia muda Brian umekuja kuchelewa. Ndugu yetu yuko na mambo kidogo, alikuwa ameomba mpaka na dakika 45 naona kama zimeisha, kwa hivyo hatutamchelewesha sana. Nafikiri tunakuomba dakika nyingine 5 ama 10. Sawa? Haya, inasema hivi. Anasema anajaribu kufanya Qur'ani ifanane na Biblia. Kwanza nimetoa maaya nyingi na maandiko mengi ya kuonesha kwamba Jibril ndiyo Roho Mtakatifu, na nikajaribu kuonesha kwa Qur'an na vile vile kwa kutafuta andiko katika Biblia. So Brian anasema tatizo ni kujaribu kufananisha Qur'an na Biblia, lakini Qur'an inasema na haya yaliyomo katika Qur'ani yamo katika vitabu vya kale walivyoteremshiwa mitume wa zamani. Ni maana kwamba maneno ambayo kwamba yako katika Qur'ani pia unaweza pata kwa Biblia. Kwa hiyo ninaposoma mimi nikutaka kukuthibitishia kwamba yale ambayo kwamba yako hapa pia unaweza ukaipata kule. Kwa hiyo yale ambayo kwamba yako kule yanafanana na hii, ndiyo ile ambayo kwamba najaribu kukuonesha. Sasa nikasoma andiko kwamba katika Mathayo 12:32 kwamba atakayemkufuru, na Yesu aliniuliza kwa nini kwamba atakayemkufuru Yesu asamehewe, atakayemkufuru Roho Mtakatifu asisamehewe. Kumaanisha kwamba kwanza hawa ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo ukisema kwamba Baba, Mwana na Roho ni kitu kimoja, tayari hii ishavunja ile umoja. Kwa sababu ikiwa wewe ukimkufuru Yesu unasamehewa, huyo Roho ukimkufuru usisamehewe, tayari ile utatu ishavunjikia hapo hapo. Bi maana hivi ni vitu viwili tofauti. Sasa kwa sababu ni vitu viwili tofauti, nikauliza je, yuko ndani ya Yesu ama yuko nje? Baadaye akasema yuko ndani ya Yesu. Sasa kama yuko ndani ya Yesu, yeye anakuwa ndani ya Yesu vipi? Kama Roho Mtakatifu ama kivipi? Na kazi yake ndani ya Yesu ni nini kama wao ni kitu kimoja? Unaona eh? Nikasoma 12:32 kwamba atakaye mkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa. Mimi nikasema huyo Roho Mtakatifu ni nani? Huyo Roho Mtakatifu ni Jibril. Kwa nini kwamba ukimkufuru hautasamehewa? Maneno hayo Mungu amezungumza katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema hivi, anasema anaimfanyia ushinde Jibril. Yaani anaimfanyia kama kumkufuru ama kumfanyia uadui. Maana kukufuru ni ile kukataa, ndio inaitwa kumfanyia ushinde, bi maana kama kumkataa Jibril, kumkataa Mwenyezi Mungu na malaika wake. Pia ukakataa malaika wengi, pia Mungu ametaja malaika wengi, pia ukawakataa, na mitume wake pia ukakataa mitume wake, na Jibril pia ukakataa Jibril, na Mikael ambaye nyinyi mnamuita Angel Michael mkamkataa, anatafuta kuangamia. Bi maana kama Jibril utamkataa, wewe unatafuta kufanyaje? Kuangamia. Kwa hiyo ukimkataa Jibril utaangamia. Na Biblia inasema kwamba atakayemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa, bi maana kwamba ataangamia. Ndiyo maana tukasema kwamba huyu Jibril ni huyo huyo Roho Mtakatifu. Maana kama utamkufuru Roho Mtakatifu utaangamia, na pale Jibril ikiwa utamkufuru Roho Mtakatifu hutasamehewa, bi maana utaangamia. Na hapo ikiwa utamkataa Jibril vile vile utaangamia. Bi maana huyu Jibril ndio huyo huyo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sisi Waislamu hatuna shida na hatuna wasiwasi kwamba huyo Jibril ndio Roho Mtakatifu. Nasoma andiko la mwisho tu ya kuonyesha kama Roho Mtakatifu ndio Jibril. Inasema, sema anamfanyia ushinde Jibril kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad, asiwapelekea Mayahudi ni bure. Hana kosa Jibril.
Kwa hakika yeye ameteremsha Qur'ani moyoni mwako. Hapa tunaambiwa Jibril ameteremsha Qur'ani katika moyo wa Muhammad, na kule katika 16:102 nasema Roho Mtakatifu ameteremsha Qur'an kwa moyo wa Muhammad, pia vile vile kuthibitisha kama huyu Jibril ndiye Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sisi Waislamu hatuna shida na hatuna shaka kama Jibril ndiye Roho Mtakatifu, lakini ndugu zetu kidogo ndio wana wasiwasi, wanaona kama sie, lakini kufafanua ni nani. Tatizo sio kukataa, tatizo ni hapa tu tufafanulie ni nani, kwa sababu ukituambia sie, okay, haya ni nani? Ni mmoja katika wale watatu, inakataa, kwa sababu ukimkufuru Yesu unasamehewa, ukimkufuru Roho Mtakatifu samehei. Kwa hiyo si mmoja katika wale watatu, yuko ndani ya Yesu. Haya, nani amesema ndio? Andiko lingine nasemaje kwamba Yesu alienda nyikani kujaribiwa na Ibilisi, akijaribiwa na akiongozwa na Roho Mtakatifu nyikani. Kipindi kile anamuongoza alikuwa wapi? Alikuwa ndani, alikuwa nje? Na kama ni moja katika wale watatu, yeye alikuwa wapi? Kwa hiyo hapa kidogo kuna kuwa na mkanganyiko, kwa sababu unaposema kwamba huyu Roho Mtakatifu si Jibril, tufafanulie hasa ni nani na kazi yake ni nini. Kwetu Roho Mtakatifu ni Jibril, kazi yake ni kuongoza manabii, kazi yake ni kumsaidia Yesu pamoja na manabii, kazi yake ni kutoa ujumbe kama vile ulisema kwamba ni kazi ya Gabrieli, kazi yake ni kutoa ujumbe kutoka kwa Mungu kuleta kwa manabii. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba kwa sababu ya muda naomba tu tufungie hapa. Ningeomba kidogo kwanza, kama ni ndugu yetu, dakika moja tu, tuchukue muda kwa sababu unaenda, dakika moja round off, dakika moja round off, na mimi maneno ya kufunga, alafu tukua tuna mwenyewe msikilizaji mwenyewe ataangalia aamue verdict mwenyewe, aseme kama haya Jibril ni Gabriel, si Gabriel, mwenyewe the verdict will be yours. Haya.
Asante sana. Naamini tumeweka wazi ya kwamba Roho Mtakatifu katika Biblia tumeonyesha ya kwamba Roho Mtakatifu si Jibril, au ni viumbe wawili tofauti sana, na nikasema ya kwamba kuna sifa za Roho. Kwa mfano venye binadamu aliumbwa, nikitaka kudefine mtu kama binadamu ama kila kitu ambayo iliumbwa na Mungu, na define na vitu tatu. Kuna kitu inaitwa matter, na kuna kitu inaitwa space, na kuna kitu inaitwa time. So nikisema space naweza occupy mahali, nikisema kuhusu time naweza sema niko na miaka ngapi, na nikienda kusema matter naweza sema nimeumbwa na nini. Lakini ukidefine roho huwezi define roho hivyo. Na ukiamua sasa uanza kuelezea roho kulingana na matter, space and time, unapata ya kwamba unachanganyikiwa because roho ilikuwa before na ndio hata ilitumika sasa kuumba. Sasa so wakati tunasema Roho Mtakatifu, huyu ni kiumbe ambaye anatoka kwa Mungu, ni roho wa Mungu. Roho Mtakatifu ni roho wa Mungu na anatoka kutoka kwa Mungu. Na akikuja hapa, wakati Yesu alikuwa hapa duniani, Roho Mtakatifu alikuwa ndani yangu, ndani yake, sorry. Mwenzangu ameelezea vizuri sana, wakati Yesu alikuwa anabatizwa, yule Roho Mtakatifu aliweza kuingia ndani ya Yesu Kristo pale, na ndio akamwelekeza wakati hata alikuwa pale jangwani. Na huyu Roho Mtakatifu kazi yake ni gani? Nitasema vitu tatu alafu nipatie mwenzake. So Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yohana, ningependa nifungue. Haya. Katika kitabu cha Yohana 14,
14.
Yohana 14 mstari wa 8 kama sikosei, Yohana 14 verse 10. Just dakika tu moja confirm hiyo mstari. When he comes, shall he prove the word of sin. Yohana 16, pole, 16. 16 mstari wa 8. Unaweza somea Abbas.
Mstari wa 8 nasema, naye akiisha kuja huyo atawakisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
Kwa habari ya dhambi, kwa sababu waniamini mimi; kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena; kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Hata bado nikali nayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli.
Asante sana. So Biblia inasema ya kwamba huyu atakuja kueleza vitu tatu. Ya kwanza inasema ya kwamba and when he come he will prove the word of sin, atakuwa anakuja kuambia kuhusu dhambi. Inamaanisha ya kwamba ndio uweze kubadilika, uweze kumkubali Yesu kama Bwana katika maisha yako, ni Roho Mtakatifu anaweza kusaidia. So ya pili imesema ya kwamba and of righteousness, yeye ndo anaweza kukuonyesha haki ya Mungu ni nini. Na ya tatu inasema ya kwamba and of judgment, hata hukumu ya mwisho, huyu Roho Mtakatifu yeye ndo ataweza kukuonyesha hiyo kitu ni gani. Na kama kanisa mahali ambapo neno la Mungu linafunzwa, na waambie wakuombea ujazwe na huyu Roho Mtakatifu. Asante.
Yeah, so maybe ni hitimishe kwa kusema number one kwamba tukubaliane kwamba kwenye macho ya Biblia tukubaliane kwamba Gabriel na Roho Mtakatifu ni watu wawili different, watu wawili tofauti kabisa. So kwenye Biblia Roho Mtakatifu na Gabriel ni watu wawili tofauti kabisa, sio mtu same. Angel Gabriel ni malaika na kazi ya huyu malaika ni kutumwa kutoa ujumbe, na Roho Mtakatifu na malaika wa kawaida hawezi kukaa ndani ya mtu. Kwenye Biblia hakuna mahali malaika amemjaza mtu. Malaika anakuja, anatoa message, anaenda. Anajaribu kukuonyesha tofauti, lakini kwenye Bible hata mitume wa kwanza walijazwa na Roho Mtakatifu. Hiyo ni kitu ambacho malaika hawezi kufanya. Kumbuka huyu Roho Mtakatifu aliwajaza kwenye Matendo ya Mitume mlango wa pili, alijaza watu 120. Roho Mtakatifu aliwajaza watu 120. Hiyo haiwezekani na malaika. Hata kama malaika angeweza kumjaza mtu, labda angemjaza mtu mmoja, kwa sababu yeye ni malaika. Roho Mtakatifu aliwajaza watu 120 na akakaa ndani ya watu 120 wote, unaona. Na after wameshahubiri hapa Yerusalemu, wakaenda kuhubiri kwenye mataifa, bado Roho Mtakatifu akajaza watu, kama kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 10 aliwajaza watu ambao hawakuwa Wayahudi, hawakuwa Waisraelites. Lakini akiwa amejaza watu pale Italia kwenye nyumba ya Kornelio, amewajaza pia watu hapa Yerusalemu. Malaika hawezi kufanya hivyo. Malaika akikaa mahali pamoja, amekaa mahali pamoja. Na huyu ambaye anaweza akaa mahali tofauti at the same time, akawajaza watu tofauti at the same time, huyo ni Roho wa Mungu. Kwenye Bible, Holy Spirit ni Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu. Na kupea kwenye habari ya Bible. Sa Bible, Timothy ametoa mstari ambao unasema kwamba the Father, the Word and the Holy Spirit, anasema and these are one. Au wengine akasema the Spirit, the blood and the water agree in one. Kuna tofauti. Na kama utasema unataka kujua ufunuo wa Bible, lazima ukae kwenye Bible yenyewe. Huyo Yohana ambaye amesema the Father, the Word and the Spirit are one, kwanza alianza akituelezea neno ni nani. Na tukubaliane kabisa kwamba kwenye Bible, unajua tukubaliane kwanza kitu ambayo imeandikwa kwenye Bible tuikubali. Alisema huyu neno alikuwa mwanzo, si ndio? Alikuwa kwa Mungu. Huyu neno alikuwa Mungu. Huyo ni Yohana amesema. Sasa tunaweza tuka argue, lakini kumbuka Yohana ameshasema huyu neno alikuwa Mungu. Sasa tunaweza kuwa na maswali mengine, lakini imeandikwa huyu neno alikuwa Mungu. Hiyo ni position ya Biblia. Na Bible ikasema huyu neno ndio alikuja akafanyika mwili. Amemintroduce akasema huyu neno alikuwa Mungu. Mstari wa 3 akasema kila ambacho kiliumbwa kiliumbwa kwa huyu neno. Sawa? Na ikaendelea kusema kwamba kwa huyu neno ndio kulikuwa na uzima. Ile ability ya watu kuexist ilikuwa ndani ya neno. Hiyo ni Bible.
In him was life. The life was the light of men. So huyu neno according to the Bible ndiye Mungu, alikuwa Mungu, aliumba na life ilikuwa ndani yake. Ndio Bible ikasema huyu neno akafanyika kuwa mwili, akafanyika kuwa a human being, akaitwa Yesu. Huyo ni Yesu, huyo ni neno. Nikaelezea ile wakati wa kwanza nikasema kwamba Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu, na nikatoa mstari kwamba huyu Roho wa Mungu ni Roho wa Mungu, ni Roho wa Mungu. Roho wa Mungu kama vile naweza sema roho ya Timothy ni Timothy. Ni vile kwa mwanadamu roho ya Timothy ikiwa imekaa hapa, imekaa hapa, hayuko kwingine. Lakini roho wa Mungu, Mungu anaweza akawa kila mahali at the same time. Tunamjua Mungu kwa sababu ya roho wake. Huyu Roho Mtakatifu kwenye Bible ndiyo Roho wa Mungu. Na nikatoa mstari kwenye 1 Corinthians mlango wa pili, tukasoma pale kwenye mstari wa 11 ukishuka chini, ikatuonyesha kwamba Roho wa Mungu, Holy Spirit, Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu. So kwenye Bible huyu Roho Mtakatifu ndiye Roho wa Mungu, ni Roho wa Mungu. Sasa mimi nakupea position ya Biblia, position ya Biblia kuhusu haya maswali. Sasa acha nisome mstari wa mwisho nimalizie nao, na hii ni hiyo John 14, nitasoma mstari wa 16 mpaka 18. Utanisaidia na Bible ya Kiswahili ama utatusomea?
Acha nisome Kiswahili.
Aya, tusomee mstari wa 16, 17, alafu tutashuka hapa chini kidogo tusome mstari wa 26.
Ngapi? Yohana
16, 17,
Yohana 16:17.
alafu uvuke usome 26.
Haya, 16:17 inasema basi baadhi ya wanafunzi,
Yohana
Yohana 16:17
14.
14.
au 14:16. Haya, 14:16 inasema nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala humtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. 14:16 na
Soma mstari wa 26.
26 inasema lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
So ametuuliza hapa kazi ya Roho Mtakatifu ni gani? Amesema kazi ya Roho Mtakatifu ni gani? Ametuambia pale kwamba Roho Mtakatifu kwa yule ambaye anaamini anakuwa msaidizi wake, na Bible inasema anakaa ndani yenu milele, si ndio? Amesema atakaa ndani yenu milele. Kumbuka Angel Gabriel hakagi na mtu milele. Angel Gabriel anatumwa, anatoa message, anarudi. Sawa? Tuko pamoja. Angel Gabriel huyu ambaye anaongelewa hapa ni Roho Mtakatifu. Amesema atakaa nanyi milele, sio Mohammed. Mohammed hajakaa nasi milele. Na wale ambao Yesu anawaongelesha hata hawakumuona Mohammed, lakini kuna yule ambaye alikuja akakaa nao milele, yeah? Na akasema kwamba mnamjua, mnamtambua kwa sababu mnamtambua, anakaa kwenu na sasa atakaa ndani yenu. Nimesema tena, hakuna malaika ambaye anakaa ndani ya mtu. Sawa? Mohammed hakukaa ndani ya mtu. Huyu ambaye anaitwa Roho wa kweli ni Roho Mtakatifu. Yeye ndiye ambaye anakaa ndani ya mtu na anakuwa msaidizi wake milele. Tumeulizwa kazi ya Roho Mtakatifu ni gani? Anakusaidia, anatembea nawe ndani yako milele. Sawa? Ehe. Alafu sasa mstari wa 26 sasa ana confirm, anasema huyu msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, sawa, ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atawafundisha mambo yote. So Roho Mtakatifu anakaa ndani ya mtu kumfundisha kuelewa maandiko. Akasema na atawakumbusha kila ambacho nilisema. So kitu ambacho Yesu alisema, Roho Mtakatifu ndani yetu ndio anaifunua kwetu, tunaweza kumuelewa.
Tunaweza kuelewa maneno ya Yesu, tunaweza sasa tukaelewa maneno ya mitume, tunaweza tukawaelewa. Sawa? Na huyu huyu Roho Mtakatifu anasema atawafafanulia mambo yote, lakini huyu Roho Mtakatifu anakaa na sisi milele. Malaika hawakai na sisi milele. Malaika labda atumwe akuje akupe ujumbe aende. Roho Mtakatifu anakaa ndani yako ama anakaa na wewe forever. Kazi yake ni nini? Kukusaidia, number one. Number two, kazi yake ni kukufundisha kwamba nikiwa na Biblia nasoma, Roho Mtakatifu ananifunulia, ananielezea, na baada ya kunielezea ananikumbusha maneno ambayo Yesu alisema. Tukubali kwamba I think kwenye hizi discussion basi tukubali kuna vitu ambavyo Quran ikisema hivi, Bible haisemi hivyo, na tukubali kwamba Quran ikisema hivi, Bible inasema kitu tofauti. For example, nimekuonyesha mstari na nikakwambia hiyo portion inamuongelea nani? Roho Mtakatifu. Haimuongelei mtume, haimuongelei na malaika, inamuongelea Holy Spirit ambaye anakaa ndani ya mtu. Tukumbuke tena, hakuna malaika ambaye anakaa ndani ya mtu. It's a very different person. Roho Mtakatifu na malaika Gabriel, very very different. Na tafadhali kwenye macho ya Biblia tukubali kwamba by Gabriel, Holy Spirit, watu wawili different. Roho Mtakatifu ni nani? Ni Roho wa Mungu, Spirit of God. Asante.
Haya, kwanza nafikiri tulisema dakika 10, tumechukua muda mrefu sana. Na mimi nilisema na narudia, jameni, Roho Mtakatifu ni malaika Gabriel, na nimetoa uthibitisho mingi. Nafikiri ya huyu rafiki yangu amejaribu, kwanza ametangulia kwenda katika 16:7, nikamsomea 16:8 inasema huyo Roho wa kweli, yeye akajaza Roho Mtakatifu, na Brayo akaja pia akaongezea nguvu kwa kuzungumzia Roho wa kweli. Jameni, kuna tofauti ya Roho wa kweli na Roho Mtakatifu. Sasa unapoweka kwamba Roho wa kweli, unachukua sifa ya Roho wa kweli unaweka kwa Roho Mtakatifu, pale unakosea. Na mimi nitakwambia tu nani, umeongea kweli muda mrefu, lakini kidogo umekuwa out of topic, na ile kitu umezungumzia yote is totally wrong, because zile sifa ni za Roho wa kweli, sio za Roho Mtakatifu. Ukisema huyu anakuwa ni mtu automatic. Mimi ningesema hivi, mada ilikuwa ni Jibril. Je, ndiyo Roho Mtakatifu? Jibu yangu kwanza, mimi nasema katika Uislamu Jibril ni Roho Mtakatifu, na nimetoa uthibitisho kwa kusoma 2:87 kwamba malaika Jibril ndiye Roho Mtakatifu, na nimetoa chungu ya madhibitisho tu kuonesha kwamba Roho Mtakatifu ni Jibril kutumia Biblia, kutumia Qur'ani. Mathayo Roho Mtakatifu ameenda, Luka Jibril ameenda, kuonesha hii ni kitu moja. Biblia atakayekufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa. Qur'ani kwamba yule ambaye kwamba atamkufuru Jibril Mungu atamwangamiza, bi maana ni kitu moja. Kwa hiyo hapa ikitaja Roho Mtakatifu ametaja Jibril, na katika Qur'ani kwingi imetosha pali moja Roho Mtakatifu, kwingine Jibril. Biblia inaweza, kwa Qur'ani inaweza taja Jibril, Biblia ikataja Roho Mtakatifu, ama Biblia ikataja Roho Mtakatifu, Qur'ani ikataja Jibril, kuonesha kwamba ni kitu kimoja. Sasa if tutakuja kuweka kwamba huyu Roho wa kweli tena ndio Roho Mtakatifu, pale tunachanganya mambo, na that is a very very long discussion. Kwa hiyo mimi kitu ningeomba ni kimoja. Next time the topic itakuwa je, huyu Roho wa kweli ni nani? Kwa sababu time haitoshi sahi, tusidanganyane. Tunataka kuonesha kama huyu Roho wa kweli kweli ndiye Roho Mtakatifu ama hapana, kwa sababu lazima ile ni andiko mrefu 16:7 inaenda mpaka 13. Lazima unini point by point, point by point. Rudi katika 14 kuanzia 17 teremka mpaka 26, tuone kama zinaingiana ama hapana. Kwetu hii Roho wa kweli siye Roho Mtakatifu. Huyu Roho wa kweli ni Muhammad, na next time tunakuja kuonesha huyu Roho wa kweli anakuwaje Muhammad. Katika Biblia imetaja roho kwa aina saba. Lazima muelewe mtazamaji, roho ziko aina saba unaposoma katika Biblia. Kuna Roho Mtakatifu, kuna Roho wa Mungu, kuna Roho wa kweli, kuna roho wa mwanadamu.
Na kuna roho chafu na kuna roho zingine ambayo tutakuja kuzungumza. Kwa hiyo kipindi hiki ambapo kwamba tunazungumza, naona kidogo pengine sijui rafiki yangu Timo kama anaweza tofautisha ama vile vile Brayo kama anaweza tofautisha, tutajua tukirudi next time. Kwa hiyo kwa topic ya leo ilikuwa kuonesha kama Roho Takatifu ni Jibril ama la. Mimi nimetoa kwa udhibitisho, lakini ndugu zetu wanapinga, wanakuja kuleta sababu tofauti tofauti ambazo nafikiri haziingiani. Kwa hiyo next time tunakuja tutazungumzia huyu roho wa kweli. Inamaanisha kwamba kuna part 2. Kwa leo tunawachia hapo. Kuna part 2. Part 2 sasa. Maanake mada sasa ni roho. Leo tulikuwa tunaonyesha kama roho Jibril ni Jibril. Nafikiri mada ya Jibril kila mtu anajiangalia. Next time, je, huyu roho wa kweli ni Muhammad ama je roho wa kweli ni Roho Takatifu? Mada ilikuwa haijafika hapo, ilikuwa inaelekea hapo, lakini Brayo tayari ashaingia pale. Kwa hiyo next week, next time, je, roho wa kweli ni Muhammad ama roho wa kweli ni Roho Takatifu? Kwa hiyo lazima tutafafanua hizi roho moja moja mpaka zote saba. Kwa yule ambaye kwamba hajasubscribe, unaweza ukasubscribe kwa Abass Online TV na vile vile ubonyeze ile kengele ili kwamba kila mara ambapo kwamba tuna upload video mpya upate kuona. Namalizia hapo nikisema subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.